Basi ni moja kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam, uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni kualike mwanamichezo mwenzangu kwenda kushuhudia mtananga kukata na shoka Yanga Africa dhidi ya Klabu Africana. Mechi hii ya kuwania kufuzu katika hatua ya makundi katika kombe la shirikisho barani Afrika, Yanga akiwa ni mwenyeji huku Klabu Africa akiwa ni mgeni katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Dakika 90 ndio zitatoa maamuzi ya mchezo huu, lakini nikualike tu uwe nami mwanzo hadi mwisho. Unazozisikia mpaka hivi sasa ni kelele za mashabiki wa Yanga Africa wakiwa wamevalia jezi zao za njano na kijani, lakini pia mashabiki wa Club Africana ambao wamekuja kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri ili wapate nafasi nzuri wakiwa wanarudi nyumbani. Basi uwe nami mwanzo hadi mwisho, nitakusomea ile first 11 ya vikosi vyote viwili, lakini pia nitakuletea mtazamo wa makocha juu ya mchezo wa leo. Na kulia kwangu ninaye kocha mkuu wa Klabu Africana, lakini pia ninaye kocha mkuu wa Yanga Africa Nasri Nabi, ambaye amekuwa na wakati mzuri sana katika ligi ya NBC Premier League hapa Tanzania, lakini pia amepata pigo kuondolewa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, hivyo kuangukia kwenye shirikisho na kutuahidi kufanya mambo makubwa sana katika michuano hii. Huyu hapa Nasri Nabi anasema kwamba ni kweli hivi sasa leo tuna mechi dhidi ya Klabu Africano kutoka Tunisia. Ni mechi ngumu kwa upande wetu, lakini pia ni mechi kubwa sana ambayo tumefanyia marekebisho sana kipindi cha nyuma. Hivyo tumefanya mazoezi ya kutosha kuhakikisha kwamba wachezaji wanakuwa fiti, lakini pia benchi la ufundi limetumia maarifa makubwa kuhakikisha kwamba tunashinda katika mchezo wa leo. Ni mchezo ambao ni muhimu sana kwa upande wetu kuhakikisha kwamba tunasonga mbele katika hatua ya makundi kombe la shirikisho, lakini pia ni hatua ya kujifunza mambo mengi sana na kuleta mafanikio, ikiwa ni mojawapo ya malengo katika timu ya Yanga Africa. Hivyo ni wahidi tu mashabiki wa Yanga Africa waje kushangilia timu yao na tutafanya vizuri katika mchezo wa leo. Hayo yalikuwa ni maneno ya Nasri Nabi. Lakini kocha mkuu wa klabu Africana ambaye pia anaijua vizuri Yanga Afrika na amekuja Tanzania, alishai kufanya na hali ya hewa inaijua vizuri, anasema kwamba ni timu kubwa Yanga Africa na ni timu yenye ushindani mkubwa sana. Hivyo tumejipanga na tumefanya mazoezi ya kutosha, tumesha cover hali ya hewa, hivyo tutafanya vizuri katika mechi ya leo ili tuweze kufanya vizuri pia tukirudi nyumbani kujihakikishia kwamba tunakuwa na nafasi nzuri ya kuendelea katika hatua inayofuata. Hayo ndio yalikuwa mazungumzo ya makocha wa timu zote mbili. Naona vikosi vinaingia uwanjani hivi sasa, lakini naona marefari tayari wakiwa wamejiandaa na vikosi bado wakiwa wanapasha pasha. Hivyo nikualike tu ndani ya dakika 45 za kipindi cha kwanza uwe nami mwanzo hadi mwisho. Lakini kabla hatujashuka dimbani kuzishuhudia dakika hizo 45, nikwambie tu nimekusogezea ile lineup ya vikosi vyote viwili kwa upande wa Yanga Africa, lakini pia na kwa upande wa Klabu Africana ambavyo vinashuka dimbani leo. Kwa upande wa Africano, goalkeeper ni Sadok Sasi ambaye amesimama kama screen protector pale kwenye lango, lakini pia namba 2 atakuwa Kamel Chebi, atakuwepo Latif Mhasisi, Saidi Bago, atakuwepo Belel Ifa, atakuwepo Samir Salmin, atakuwepo Wismin Ben Yahi, atakuwepo Zorahia Dauradi, atakuwepo Fauzia Rosis, atakuwepo Hedi Bayari, atakuwepo Monfes Kohim. Hiyo ni kwa upande wa klabu Africana ambayo wanashuka dimbani leo dhidi ya Yanga Afrika, na hicho ndio kikosi chao ambacho wamekiandaa kwa ajili ya maangamizi ya leo. Lakini kwa upande wa Yanga Africa atakuwepo Didier Diarra screen protector, atakuwepo Juma Shabani, Kibwana Shomari, Dickson Job, Yannick Bangala, Aucho Shoboy, Faisal Mayele, Aziki na Faridi Musa. Lakini kwa upande wa substitution atakuwepo Lomalisa Mwamnyeto, atakuwepo Big Rimana, atakuwepo Morocco, atakuwepo Morrison na Makambo. Huo ni kwa upande wa substitution kwa Yanga Africa. Basi uwe nami mwanzo hadi mwisho kushuhudia ni nini kitatokea ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Karibu sana.